Hii ni HTV Tanzania, mimi naitwa Nasi Stewart, tuko mtaani kwa ajili ya kuzungumza na wananchi tofauti tofauti, ikiwa leo ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Tunazunguka maeneo tofauti tofauti kwenye vituo vya upigaji wa kura na tumeshuhudia baadhi ya vituo wananchi wakiwa wanapiga kura siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Tumezungumza na watu tofauti tofauti, ila shida ni kwamba vijana wengi hawajajitokeza katika zoezi la upigaji wa kura mpaka sasa hivi, na tunazungumza na vijana na vijana wanatuelezea namna ambavyo kwa nini hawajajitokeza katika zoezi la upigaji wa kura.
Kwa majina naitwa Shabani Mwinda, mkazi wa Lelwe, mtaa wa Msikitini. Niko hapa kwa ajili ya kupiga kura, ila mazingira ambayo nayaona vijana wengi hawajajitokeza. Wamama wengi wana mwinuko sana katika hili. Muda wote niko hapa, kama unavyoona vijana kama watatu hivi wanne hivi.
Mimi kwa jina naitwa Musa Athmani Saidi. Nimefika kwenye kituo cha kupiga kura hapa. Naona nimetafuta jina langu kwa muda kama dakika 5 hivi, na watu sio wengi wa kutisha, ila wapo wanapatikana. Natoa wito kwa walemavu wenzangu waje kwenye kituo cha kupiga kura, wapige kura, kwa sababu tunachagua viongozi ambao tunawataka. Wasikae majumbani afu wakaja kutuuliza sisi, vipi huko uchaguzi umeenda wakati hawajachagua. Hiyo inakuwa sio haki yao yani. Haki ni kuja kuchagua viongozi ambao tunawataka.
Ambao wapo nyumbani waje wapige kura. Vijana wengi hawaonekani, wanaonekana tu wamama. Mimi nimefika saa 4.
Hali ya upigaji unaionaje? Watu foleni nini?
Ipo tu vizuri, hakuna changamoto yoyote, papo tu vizuri.
Kwa jina naitwa Salma Yasini, ni mkazi wa Leli, mtaa wa Msikitini.
Kazi ya wapi?
Nimekuja kupiga kura. Foleni ipo kidogo, sio sana.
Unawaambiaje wale
Tunawahamasisha tu wenzetu waliokuwa majumbani ambao walijiandikisha kwenye daftari la kudumu wajitokeze waje kupiga kura kumchagua mwenyekiti ambaye wanamuona kwao ndio bora.
mazingira ya upigaji wa kura unayonaje?
Mazingira kusema kweli ni mazuri tu, sio mabaya.
Kwa majina naitwa Isa Omari Mkule, ni mkazi wa Mdenga. Mimi kijana tayari nimeshapiga kura. Vijana wamebweteka sana kuhusu uchaguzi, hawapendi kujiandikisha. Pili, wamebweteka, wako kwenye ushindani tu wa Simba na Yanga, yani hawapendi kujitokeza kwenye uchaguzi, afu pili baadaye wanakuja kulaumu, kumbe mara wao wenyekiti wame nini, wamempendekeza tu wenyewe chama tawala, ila wenyewe wanashindwa kujitokeza kutokana na mambo mengine mengine tu, wanakubali kushinda tu maskani, wanashindwa kuja kuchagua viongozi makini ambao tunaohitaji, alafu baadaye wanalaumu serikali, oh, wanapendekeza tu wenyewe wanaowataka, kumbe si wenyewe ndio tunashindwa kujitokeza.
Kwa jina naitwa Mashaka Joseph Aule. Kupitia majukumu nilionayo, kwa kweli nimefeli kwenda kupiga kura, lakini mwamko wa kwenda kupiga kura upo sana. Watu wameupokea kwa wingi sana.
Nimpiga kura leo asubuhi, nimemaliza, nimekuja hapa kufanya shughuli zangu zingine. Kwa hiyo nashukuru sana kwenda kutekeleza maagizo ya serikali. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu anilinde niendelee kubaki na kutekeleza maagizo ya serikali.
Shukuru ni kwamba nishazungukia vituo vingi katika hii halmashauri ya manispaa hii ya Mikindani, na kama mnavyoona hapa wananchi wanaendelea kupiga kura kwa hali ya amani na utulivu, na vituo vingine pia ni kwamba viko hali kama hii. Hatujapata changamoto yote ambayo labda tunasema kwamba imezuia watu kupiga kura. Hapana, hali ni shwari, watu wanaendelea na shughuli za kupiga kura.
Wito kwa wananchi,
Moja, wito waendelee kujitokeza kutumia haki yao ya demokrasia, lakini tuendelee kutunza amani. Watu wa Mtwara ni watu wa amani, tuendelee kutunza amani kwa sababu kuna maisha baada ya tendo hili la kupiga kura.
kuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza mpaka sasa hivi?
Kimsingi ni kama nilivyotangulia kusema kwamba hatuna changamoto. Watu wanakuja wanaangalia majina yao, wanapewa karatasi za kupiga kura, wanapiga kura, wanaenda nyumbani. Na tunawasihi watu wanapomaliza kupiga kura basi waende nyumbani, watasubiria matokeo yatatolewa na watasikia huko huko. Hakuna haja ya kukaa hapa na mtu kupoteza muda bure.